Halo? Nani?
Unaongea na kakako Maige.
Kakaangu hali ya Yaani mwenyewe kwa kweli mpaka namuonea huruma. Sijui kwa nini binadamu anakuwa na roho ngumu kiasi hiki.
Vipi na wewe? Mbona unashangaa?
Hii imekaaje kwani? Kwa sababu nimepigiwa simu afu namba ngeni. Nilipopokea simu nikasikia sauti ya kaka Maige. Sasa anajiuliza, yeye yupo kitandani na ameparalyze. Sasa huyo aliyekuwa anaongea na mimi ni nani? Na sauti inafanana kama kaka Maige.
Nini?
Acha basi kutania. Inawezekanaje mtu tunaye hapa kitandani alafu akupigie simu?
Sikiliza niwaambie. Yaani nawaambia ukweli siwatanie. Hivi mimi nitakuja niwatanie nyinyi? Nyie si dada zangu kabisa nyinyi. Tena ninawaheshimu. Mambo ya utani mimi na nyinyi tumeanza lini?
Jacqueline, inawezekanaje?
Hapa nilipo sielewi, yaani sielewi. Kwa sababu mnavyoongea nyie, yaani mnanichanganya sana, yaani mpaka kichwa kinaniuma.
Ewe Maige, damu ya haki, uliyekuwa ngao ya familia.
Hapa naona bro, mambo yetu naona kama yamefanikiwa hapa. Huyu mtoto anayejitetea mbele huyu anaweza akafaulu kabisa, au sio sasa?
Tunywe pombe tufurahi, tuenjoy zetu tukalale.
Safi kabisa.
Alafu kuna kitu nimeshawaza.
Sawa.
Vipi kuhusu maua?
Kuhusiana na maua, msijali. Mimi hata nimeshakaa nikaliwaza. Kuna shoga yangu, hakuna mtaalamu wake atanipeleka. Na hilo swala la maua nikishafika kwa shoga yangu tu itakuwa limeisha. Maana kuna mtaalamu wake matata. So kwa hiyo atanipeleka huko.
Dada, mbona kama napatwa na wasiwasi? Kwa sababu jana kipindi natoka tuisheni niliwaona kaka Elisha, kaka Elia pamoja na dada Aileen, lakini kwenye maongezi yao nilisikia kama vile wanataka kuuza ile nyumba ya bondeni.
Nini?
Yaani kifupi tu dada, maongezi yao yani yana maana kwamba wana mpango mbaya. Yaani kifupi maongezi yao yanadhihirisha kabisa walikuwa wanataka kupanga, yani walikuwa wanataka kufanya mpango mbaya.
Wanataka kuuza nyumba?
Ulikuwa mwanga wa nyumbani.
Kioo cha wema na hekima, lakini sasa kitandani, mwili umeishiwa nguvu. Wao wanagawana mali zako huku ukilia kimya. Mola tu ndiye shahidi wa maumivu ya moyo wako. Amka basi.
Sasa shoga yangu, mimi nimekuita hapa,
Niambie shoga. Nakusikiliza.
niko na shida.
Shida gani tena?
Wewe si uniambia kwamba uko na mtaalamu wako?
Ndiyo, mtaalamu ninaye.
Sasa shoga yangu, nataka unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani tena rafiki yangu?
Unajua hapa nyumbani kuna kidudu mtu kinasumbua, yaani kinasumbua hatari. Na hicho kidudu mtu ni Maua.
Anakusumbua.
Sana tu. Silali namwazia yeye. Mimi ninachotaka kutoka kwako, unipeleke tu kwa huyo mtaalamu wako. Alafu kishafika huko, mimi nataka huyu msichana akue chizi. Hata kama nikiwa nampata huko kwa barabara kila uchafu kwa majalala, hata siwezi waza chochote kile.
Yangu, mbona una roho mbaya hivyo? Unataka awe chizi?
Wewe naye roho ndo kitu gani? Alafu wewe toka lini tumeshindana na wewe? Wewe si mambo yetu yanataka sawa. Leo unataka kuniangusha ama unataka uniruke?
Tutalifanyia kazi.
Sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa. Shoga huyo.
Sawa rafiki yangu. Kwa hili jumba tangu nimekuja hujanipa hata juisi.
Ah, wewe naye shoga yangu unatisha. Kwani umetoka kwanza kwa hujakula mpaka uje uanze juisi hapa? Bana wewe juisi hapa kwa leo haiko.
Karibu sana wanangu, karibu sana wanangu. Hapa ndo kwa mganga, mganga Masaganya Chai Baba Rudusu. Karibu sana wanangu.
Mganga, huyu ndo rafiki yangu ambaye nilikuwaga nimekwambia ana shida, naomba umsaidie.
Sawa, nitawasaidia. Ndoeni shida hapa, mmefika kwa mganga, gwiji la magwiji. Ondoa shida kabisa. Shida yako ninaijua. Si mnataka kumgeuza Maua awe chizi? Hiyo ni kazi ndogo kwangu, kazi ndogo. Bili sasa niwatengeneze dawa ambayo itamfanya awe chizi maisha yake yote, atajutia sana. We Maua, nakuweka kwenye chupa hii na kugeuza uwe chizi maisha yako yote. Dulele dulele mama. Sasa binti,
Ndiyo mganga.
kazi yenu imekwisha. Kinachotakiwa hii chupa
Ndiyo.
ishikeni kwa mikono miwili. Huyo ndo Maua, naenda mfukie chini nyuma ya nyumba yenu, na atajutia maisha yake yote. Wakati mnaenda nyumbani, msigeuke nyuma, maana mkigeuka nyuma dawa hii itawarudia nyinyi na sio Maua tena.
Sawa mganga, tumekuelewa. Tutatimiza masharti yako.
Nini dada? Dada umepata nini? Umepata nini dada? Dada vipi?
Wamemloga, akili imetoweka, anazurura mitaani, macho yametanda, hana pa kwenda, dunia imemgeuka. Yaya mdogo wangu yuko njia panda, hajui afanye lipi, moyo unamuuma. Maige yuko kitandani, mwili hauna nguvu, wote tumechanganyikiwa, dunia imevurugika. Au ndio urithi wa damu? Mungu wangu, sio hadithi tena, ni mateso ya kweli. Maua chizi Maige kitandani, yaya analia, urithi wa damu umetugeuza majanga. Oh. Wakubwa waachie wenyewe wayamlize, sisi wadogo tumekuwa wa mateso. Nyumba imegeuka kuwa uwanja wa huzuni, mapenzi yamekufa, umoja umetoweka. Dunia kwa nini imetugeuka hivi?
Nani?
Nahitaji kuongea na mwenye nyumba.
Mwenye nyumba huwezi kuongea naye kabla ya kuongea na mimi. Inatakiwa uongee na mimi kwanza ndio nipeleke kwamba kuna shida hii na hii na hii na hii, sio kwamba unahitaji kuongea na mwenye nyumba. Una shida gani naye?
Naishi naye kidogo.
Tulia kwanza mpaka nimuulizie, sio kwamba eti kufika tu na kupita kwamba una shida na mwenye nyumba. Yaani mwenye nyumba kumpata mpaka unipate mimi, sio kwamba kufikia tu mwenye nyumba.
Basi nenda ukampe maelekezo. Kamuulize.
Kwa we nani kwanza unayemhitaji mwenye nyumba?
Nimeongea naye muda si mrefu, ila nina shida na Elisha.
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 Elisha, ngoja kwanza niongee naye ndo nitakuruhusu, sawa?
Haya, haina shida.
Sio kwa haraka haraka tu yani.
Karibu sana ndugu yangu.
Nimeshakaribia.
Sawa sawa. Karibu, karibu kiti.
Sawa sawa.
Habari za mchana.
Salama tu.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu kiti.
Habari za hapa nyumbani?
Salama kabisa.
Eti.
Eh,
Sawa sawa, haina shida, nimeshafika.
sawa sawa. Tupo sana mwanasheria.
Nimeshafika.
Eh, sawa sawa.
Nimeitikia wito.
Mwanasheria, karibu sana.
Naam. Asante, nimeshafika. Sijali. Sasa ndugu yangu, nimekuja kwenye swala la kuuza nyumba ya bondeni.
Sawa sawa.
Sawa mwanasheria, sisi hapa tupo tayari, labda useme sasa nini kinafuata.
Sasa fanyeni kitu kimoja, mmiliki wa nyumba anatakiwa aweke sahihi kwenye hizi document.
Sawa mwanasheria, hilo halina shida. Tutaenda moja kwa moja ndani mpaka chumbani kwa Maige tukasaini.
Sawa sawa, mfanye kama ipasavyo.
Wewe Maige, ulikuwa unajiona mjanja sana. Sasa basi, mwisho wako ndio huu hapa. Unaenda kutia saini kwa mkono wako wewe mwenyewe, na hakuna mtu mwingine wa kulipinga hili. Mwanasheria, fanya kazi yako.
Sasa hapo natakiwa mchukue kidole chake mtie kwenye wino, atie saini yake.
Sawa mwanasheria, hiyo ni kazi ndogo sana.
Sawa sawa, fanyeni hivyo.
Haya.
Nafikiria sijui mipango yenu eti.
Ulikuwa mwanga wa nyumbani, kioo cha wema na hekima, lakini sasa kitandani mwili umeishiwa nguvu. Wao wanagawana mali zako huku ukilia kimya. Mola tu ndiye shahidi wa maumivu ya moyo wako. Amka basi Maige, uje ukomboe familia. Machozi ya mayatima yanakuita usiku na mchana.